Hujambo, natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. Uzuri na ubaya wa kudate mademu ambao wako na makalio makubwa. Mi ninawapenda tu sana sababu hey, hao mademu ni watamu, ni watamu. Kwanza ukipata yule mwenye anajua game, mwenye ako flexible, yani kitu unapata iko inabana, ukiingia hivi unasikia iko juicy, unaingia hivi unasikia iko tight. Hey, anakupatia styles kama zote, yani anakupatia dogi. Na kwanza ukimuingia dogi alafu ushike ile makalio panue hivi, unasikia tu kuni inaingia tu ikishika walls zote tu. Anakuambia baby right there, baby. Alafu kidogo unaona yogurt ina cream kwa kuni. Hey, hakuna kitu tamu kama hiyo. Kama ni mara yako ya kwanza umejipata katika channel hii, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa amongst the first people to be notified. Hii video tazama mpaka mwisho, kwa sababu inahusu wanaume ambao wanapenda makalio makubwa. Alafu pia wale wanadada wenye makalio tunawapenda sana. Shida ni mkishajua hivyo mnaingiwa na kiburi. Kiburi mpaka inafika mahali mnajisahau. Wacha nianze na advantages za kudate madem wenye makalio. Advantage number 1, they are so sweet. Pale kwa bed, ay, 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 yani ni watamu. Unapata nunu iko na joto, eh? Ukimuingia hivi unasikia tu iko na joto. Ukishika yale makalio yanakuongeza nyege. Kwanza wakati uko missionary, anakupitisha mkono wako, unashika ile makalio hivi, unaishika, unainua hivi juu, unacheki, anainua, anapanua mguu zaidi, alafu anakupatia more room ku deep in, alafu unashika ile makalio na alafu unaweka mdomo pale kwa zile nyonyo. Sema utamu. Number 2, they are so juicy. Eish. Kwanza ukipata yule dem mwenye yani amejiweka poa, alafu anakufeel. Uzuri ya mademu anakuanga tu wako yani ai. Kwanza ukimweka doggy style unasikia vile inaingia tu inachomoka, inaingia inachomoka. Alafu usitoe yote, unaipeleka karibu kwa karibu, karibu kwa karibu. Anakuanga wako watamu, they are so juicy. Number 3, wanaume wengi wana feel wako more comfortable, very comfortable around them. Si uongo, wanawake wenye makalio, wanaume huwa tuna feel tuko comfortable, bold, tunataka tujioneshe around other men that sisi tumefika, hakuna kitu ambacho kinawa. Hii kitu imefanya wanawake, ili jambo la kukua na makalio makubwa imefanya wanawake wengi kuenda kufanya makalio artificial, kuongeza makalio ndiposa wanaume wawapende. My advice, my sister, makalio yako ambayo yako natural, madogo ama makubwa, ni matamu, yako na utamu wake, iko na raha zake. Na ukisikiza hii video hadi mwisho utaweza kujua advantage na disadvantage ya hayo makalio makubwa. Number 4, some of them enjoy different styles. As I said before, wengine wao wanakuwa wako flexible, wanakupatia styles tofauti tofauti and they are so sweet, they are just wanafeel poa ukiwapatia styles tofauti tofauti, alafu unapata anakupatia dogi, anakupatia missionary, anaketi pale kwa kiti, anapanua mguu, unaingia, anakupatia pale kwa sink. Hey! Number 5, they love backshot.
Wengi wa dem ambao wako na makalio makubwa wanapenda doggy style and they enjoy it to the fullest. Unadinya hivi dem, unapata unaipeleka tu hivi slow, eh? Kwanza ukimpeleka ile slow, si ati ile rough, ile slow slow, unacheki kidogo huyo ameanza kutoa yogurt, ana cream, anatoa yogurt, una feel eish, this lady is really enjoying, na ni utamu, ni utamu. Alafu pate yule mwenye amebana kwa Number 6, wako na nyege sana. Ukiwa umemhug alafu mguse pale kwa makalio, unaona dem anamwagika tu, ana feel poa. Wanasikianga raha wakati unampiga kuni, ukimgusagusa hiyo nini hiyo makalio, ana feel poa kwa yale makalio, viuno vyao, kwa mgongo, kwa nyonyo, wanakuwa wako na nyege sana. That makes it easy kwa mwanaume. Na wanaume tuna enjoy tu sana. Number 7, they love and enjoy sex. Number 8, no bones around. Yaani Kiswahili nasema hivi, hawana mifupa zile zenye utafeel zinakudunga dunga. Akipanua hivi mguu unasikia huku kwa sponge, huko mahali soft, so we ni kwe pa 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 ah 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 ooh. Ah ah. Number 9, most of them enjoy squatting. Sasa hapa wanapenda kusquat. Kwanza ukimdinya ile design fiti, umepress vizuri, huwa wana lose control. Unasikia tu saa amewachilia. Number 10, they cream, they love creaming. Yani kuma zao zinatoa cream. Nimekwambia ukimpigisha doggy style alafu msugue tu ile kitaratibu, ile slow motion, ana cream ile noma, wana cream kwa utamu, na the more ana cream the sweeter the nunu becomes. Ni nini? Haya, sasa tuingie kwa disadvantage. My sister, usisikie ubaya, usisikie vibaya, kwa sababu nilianza na advantage. Advantage ilikuwa iko tu mwa, mwa, mwa. Lazima kukuwe na advantage na disadvantages. So these are the disadvantages ya mademu wako na makalio makubwa. Wengine wananuka, wanakuanga wako wachafu, wananuka vibaya tena sana. Na hii inatokana na nini? Ile kiburi ya wanaume, tunapenda mademu wenye makalio. Bro, I'm telling you, kuna mademu ambao unapata wako na makalio makubwa, hebu watoe nguo ndio utaamini kuwa mademu ni wachafu. Kuna wengine ni wachafu, they are just clean by physical appearance, by the dressing, but when it comes to undressing them, saa zile hana nguo, ayayaya, you will be shocked. Utapigwa na butwa ile kitu ambayo utakutana nayo pale. Number 2, unaweza pata tishu kwa matako. Unacheki wakati unapigisha dem doggy style, anapiga hivi dogi, unakutana na tishu ama unapatana na mabakishishi ya mavi ama mabakishishi ya zile chakula alikula jana. Ha. Wanaume tunapitianga, tunakapitia. Alafu number 3, katikati ya makalio pale kwa matako yake akikupigia dogi, unapata inakaa white white hivi imeparara, na hiyo kuparara si mbaya. Sasa ile mbaya zaidi ni ile inatoa uvundo hapo katikati, unapata inakaa white, inatoa harufu mbaya. Yaani sasa kama ndio shoti ya kwanza inabidi unavumilia, umeweka tu hivi mapua. Baby, are you enjoying? I'm enjoying. How do you feel? I feel good. Yaani unang'ang'ana na mapua, unang'ang'ana hata hii kumwaga pia unang'ang'ana tu. Unang'ang'ana itoke. Ikishatoka, we umelala, una shughuli na hiyo kitu tena, huitaki. Anajaribu kukugusa, unajaribu kupiga akili ile harufu tena nirudi pale. Siwezi rudi hapo. Achana nayo kabisa.
Tena ni the same same lady atakuja anza kusema, "Ah, wanaume wanakaanga aje, mtu anakupiga shot moja amelala." Wewe my sister, hebu jiulize, uko msafi? Uko msafi? Ndio huu mwanaume amekudinya alafu akakataa. Juu mtu kama mimi mazee, ukiwa uko tu msafi, uko mtamu, uko mflexible, uko unanipea vitu kiraha, unaniride, yani design nimeona na shot ya kwanza ninataka ingine. Ni nini itanifanya nianze kukuwa na second thought? In fact, first round dakika 5 nishainua tena nataka ingine. Lakini mazee, kitu noma. Hata mimi siwezi. Number 4, wengine wao huanza kufikiria na makalio. Wao wanaanza kufikiria na matako zao. As I said before, kiburi kinawaingia, alafu sasa akili yake inakuwa pale kwa matako. Hatumii akili yake tena. Mwanaume akim-approach hatumii akili yake. Mwanaume anamwambia, "Hey baby, you are so beautiful. I love your ass." Oh, kweli, how are they? Sasa ana spend a lot of time kudesign makalio, kufanya makalio ikae poa, ndio mwanaume akimapproach anamapproach from behind na sababu ya hayo makalio. So yeye attraction yake ni makalio. Makalio yake ndio kama tourism sector yake. Ukigeuka kwa sura, unapata dem sura ni mbaya, lakini makalio ndio inamfanya anauzika. Yani ndio kama product yake ya kuuza. Most of them stop thinking with their brains, they start thinking with their makalio. Most of them think they are so special. Wanaanza kufeel wako more special than these slim women. Wanaonanga wakiwa na makalio makubwa, they are more of advantage than those slim women ama slim ladies. Sasa hii inafanya wanawake hao wembamba wanaanza kuongezea artificial makalio. Sasa mwanaume akiona, huyu dem ako fiti, kumbe ni artificial. Number 6, wengine wao wanaongoza kwa umalaya. Just because ako na makalio makubwa, anaona ako na advantage kubwa sana ya kupatana na wanaume. Na sasa wanaume wengi watataka hayo makalio, na wakisha kudinya wanasonga mbele. Unacheki? So wewe nawe utafanya hiyo makalio yako kukua kama duka lako. Na ndio maana nimesema mbeleni, unaacha kutumia akili yako, unaanza kutumia makalio yako. Sasa haya makalio yako ndio yanakufanya unauza mwili. Kila mwanaume atataka hayo makalio. Na the moment anakudinya, anakuwahi kitu. Mwingine anakuapproach, "Hey baby, ya makalio yako ni matamu. Ah, shika hii, nakudinya. Hayo makalio ndio mimi nataka. Nikiona demu mwembamba sitaki, nataka hayo makalio." Unapata mwanaume ameoa demu ambaye ako na makalio madogo, lakini anaona haya makalio yako makubwa anayataka, lakini atakudinya hata kufanya kukua baby. Tumia akili my sister, wacha kutumia makalio. Number 8. Wengine hawajui styles, they are poor in bed. Wengine wao they are so heavy. Ndio wako na makalio smart, wako na makalio iko sexy, but they are so heavy to do any other style apart from missionary. Na akikupigia dogi, anakupigia dogi 3 minutes ashachoka. Hata 2 minutes ashachoka. Anaanza kucomplain, anaanza kulalamika. Number 9, you can't carry them around. Sasa hapa ndio advantage ya mademu wembamba. Unaweza beba demu wembamba ukamuinua juu ukarudisha, ni wakati unamrudisha hivi inaingia ndani kasoro makende. Una feel utamu, unazunguka na yeye all over around the house, unapeleka any style, ako flexible. Lakini sasa huyu demu mwembamba, mnono, you cannot carry her around. Huwezi mbeba ukampeleka huku ukamleta huku ukamrudisha huku. Akishajiweka pale na kugeuka, anageuka pole pole, anajirudisha huku.
Lakini kuna wengine wako flexible, unamgeuza hivi one time ashageuka. Na ni watamu, lakini utamu naye ni watamu. Shida ni upatane na mchafu wao wenye ninaongelelea hawa disadvantages zao, ukutane na wao ndio utajua hujui. Number 10, wengine makalio yao ni maji maji. Sijui sisemi kuma, kuma maji maji is the best, sababu the more wet the sweeter, the dry the tough. Ushaona zile makalio unaona anatembea brr, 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 brr. Hivyo hivyo tu, wakati anatoa nguo sasa ndio inakuwa mbaya zaidi. Ilikuwa inacheza kwa nguo, lakini sasa akitoa nguo ndio inakuwa mbaya zaidi, inakuwa turn off. Hao wanawake ni rahisi sana kuenda choo kwa malazi, number one. Number two, inakuwa ngumu kwao kubana ile nunu, kwa sababu muscle isipokuwa pale kwa makalio haitakuwa pale kwa mkundu na haitakuwa pale kwa ile kuma yake, sababu muscle mingi zinakuwa applied kutoka kwa makalio, ikuje pressure ikuje ikuwe applied pale kwa mkundu na ikuje ikuwe applied pale kwa ile kuma yake, so inakuwa impossible. Unapata unadinya dem, kuma iko tu wazi hivyo, inakuwa iko tu weak, inakuwa yani anakuwa ako pale kama mgomba wa ndizi. Ndio unapata mwanaume unadinya huyu, unapata tu iko hot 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 hot, unafikiria unakoroga chai. Alafu tukirudi kwa hao mademu wenye wamefanya matako fake, wameongezea matako imekuwa fake, inafanya hii kuma yake inakuwa baridi, and that one when it, kama kuma ni baridi inakuwa iko dry, na ikiwa dry bas hakuna kitu tamu iko hapo, hakuna. Kwanza kama matako iko fake, kuma ni mbaya. Asikudanganye mtu, hayo makalio yanaongeza joto fulani kwa hiyo kuma. So wakati iko fake inamaanisha hiyo makalio ni baridi, na kama ni baridi kuma ni baridi, na kama ni kuma ni baridi inakuwa dry kwa haraka. Piga hii kitu kuni mpaka itoe moshi, kwani iko nini? See you in my next video.